Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi inaitwa Kutubu Kwangu, iliyoandikwa na mtunzi Hashim Aziz. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Flaviana sasa alikuwa ameshampata mganga ambaye alimhakikishia kwamba anaweza kutatua kabisa tatizo la Ibra. Na shida ilikuwa ni kwamba ataanzaje kumweleza Ibra kwamba twende kwa mganga kwa ajili ya tatizo hilo. Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Flaviana anazidi kusimulia jinsi gani anatubu kwa yote ambayo aliyofanyia mumewe Ibra. Ni yapi hayo? Karibu sana, hii ni sehemu ya pili. Kwa kuwa jana yake wanachuo wenzangu walikuwa wamegoma, basi siku hiyo hakuna mwalimu ambaye alikuwa ameingia darasani. Hata wanachuo wengi walikuwa wamezagaa nje tu kwa bustani za maua, na kwa sababu mimi nilikuwa na kazi nyingi ambazo nilikuwa nimezilimbikiza, nilitulia tu darasani mpaka jioni. Ilipofika saa 10 sasa, nilikusanya kila kilicho changu na kumpigia simu Ibra ambaye yeye aliniambia kwamba naye pia alikuwa anajiandaa kutoka. Nilimwambia kwamba afanye haraka ili kusudi tuende kwenye safari yetu. Ni kweli kabisa, muda mfupi baadaye sasa Ibra aliwasili akiwa ndani ya gari lake. Aliteremka na kisha kuja mpaka pale ambapo mimi nilikuwa nimesimama nikiwa namsubiria tu. Tulikumbatiana kwa furaha na kisha akanishika mkono. Tukarudi mpaka kwenye gari, akanifungulia mlango na mimi sasa nikaingia na kufunga mkanda. Na vipi sasa tunaelekea wapi? Ibra kaniuliza pale na huko alikuwa ameshakaa nyuma ya usukani. Nilimwambia kwamba tunaelekea mtaa wa Jangwani kwa mganga wa kienyeji ambaye huyu anaitwa Agugu kutokea Sumbawanga. Kwani mimi naumwa ama? Ibra kaniuliza pale na huko alikuwa anawasha gari. Nilibabaika kidogo, lakini sasa nikamwambia kwamba asiwe na wasiwasi, atajua tu tutakapofika pale. Nilikuwa natamani sana kumwambia ukweli juu ya hiki ambacho nilikuwa nahitaji kwenda kukifanya kwa mganga huyo, lakini kila ambapo nilikuwa namtazama Ibra, moyo wangu ulikuwa na sita kabisa. Na vipi, mbona kama naonekana huna raha? Ibra kaniuliza pale wakati tulikuwa tunaendelea tu kukata mitaa ya posta kuelekea Kariakoo. Nilibabaika kidogo na kisha kumwambia kwamba uchovu wa siku hiyo ulisababisha niwe katika hali kama hiyo. Pole sana mpenzi, siku hazifanani, akaniambia vile Ibra, na kisha nilitabasamu tu kwa mbali, na kisha safari iliendelea tu, na huko sote tulikuwa kimya kabisa kwenye gari. Tulifanikiwa kufika Kariakoo na kwenda moja kwa moja mpaka mtaa wa Jangwani. Nilimwambia Ibra asimamishe gari kwa muda ili kusudi tuzungumze kidogo. Na ni kweli kabisa Ibra alikubali kile ambacho nilikuwa nimemwambia. Alisimamisha gari na kisha kulizima kabisa. Akanigeukia na huku alikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kutaka kunisikia nitamwambia kitu gani. Nilibabaika kidogo. Sikuwa najua kabisa nianzie wapi kumfikishia ujumbe, lakini baadaye nikajikaza na kisha kumweleza lengo la safari ile. Lakini mimi mpenzi, nimekulia kwenye familia ya kidini sana na sijawahi kabisa kutibiwa kwa mganga wa kienyeji hata siku moja. Alafu isitoshe hiyo ni dhambi kabisa. Ibra alizungumza pale kwa sauti ya chini. Nikashusha pumzi ndefu na kuanza kumbembeleza kubali ili kusudi tatizo lake la upungufu wa nguvu za kiume liweze kwenda kushughulikiwa kwa mganga huyo. Haikuwa ni kazi nyepesi kabisa kumshawishi Ibra, lakini baadaye alikubali kwa shingo upande vile vile. Nikamkumbatia na huku nilikuwa namshukuru kwa kukubaliana na wazo langu. Nikatoa simu yangu na kumpigia yule mganga ambaye yeye haraka haraka alipokea simu ile. Naomba utuelekeze basi nyumba, tumeshafika Jangwani hapa. Tuko hapa jirani na jengo la klabu ya Yanga. Nilimwambia vile mganga huyo ambaye alituambia kwamba tumsubirie pale pale anakuja yeye mwenyewe kutuchukua. Muda mfupi baadaye sasa mwanaume mmoja mfupi mweusi aliyekuwa na sharafa nyingi alikuja mpaka pale karibu na gari letu. Alipiga simu yangu na kuuliza kama tulikuwa tunamuona. Tulishuka kwenye gari tukasalimiana naye na kisha kujitambulisha. Karibuni sana, gari mnaliacha hapo hapo tu kwa sababu huku kwangu magari huwa hayaingii, Alizungumza pale mganga huyo na kutangulia mbele, akawa sasa anatuongoza kuelekea nyumbani kwake. Tulipofika tuliwakuta wagonjwa wengine kadhaa wakiwa sebuleni kwake, nao pia walikuwa wanasubiria huduma vile vile. Akatuelekeza sehemu ya kukaa kusubiria mpaka zamu yetu ilipofika. Ni kweli kabisa tulikaa na huko tulikuwa tunashangaa shangaa tu mandhari ya sebule yake ilivyokuwa imejaa vitu vingi vya asili, ikiwemo kama vile miti shamba pamoja na tunguli za kila aina. Muda mfupi baadaye sasa zamu yetu iliwadia. Tuliingia mpaka kwenye chumba chake ambacho wanakitumia kutibia. Nikarudia tena kueleza matatizo ya Ibra wangu, na kisha mara baada ya hapo akaniambia kwamba mimi nitoke na kuacha wenyewe ili kusudi aweze kumtibu. Ni kweli kabisa nilitoka na kurudi pale sebuleni. Walikaa humo ndani kwa zaidi ya dakika 15. Baadaye nilimwona Ibra alikuwa anatoka na nyuma yake alikuwa anafuatiwa na yule mganga. Akatutoa mpaka nje kabisa na kisha tuliagana na kutukaribisha tena. Tuliondoka mpaka kwenye gari pale ambapo tulikuwa tumeliacha. Ibra alikuwa kimya tu muda wote. Tuliingia kwenye gari, akawasha gari na taratibu tukaianza safari ya kurudi nyumbani, kwa sababu muda ule ulikuwa umekwenda sana. Nilikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kutaka kujua kama Ibra wangu alikuwa ametibiwa. Akanitoa wasiwasi na kuniambia kwamba alikuwa ametibiwa vizuri tu na mganga huyu alikuwa amemwahidi kwamba kila kitu kitakuwa safi. Amenichanja chale na kunipatia dawa za kunywa na kufukiza pia. Amesema kwamba mara baada ya siku kama 3 hivi mambo yote yatakuwa mazuri. Alizungumza pale Ibra, na huku tulikuwa tunakatiza mitaa ya Kariakoo kurudi nyumbani. Kusema kweli nilifurahia sana kusikia hivyo. Nikawa nawaza sasa kwamba Ibra wangu atakuwa imara kama walivyo wanaume wengine. Ibra akanirudisha mpaka jirani kabisa na nyumbani. Tuliagana na kisha nikashuka na kuanza kutembea taratibu kuelekea nyumbani, tukiwa tumekubaliana kwamba usiku tutazungumza zaidi kupitia simu. Aligeuza gari lake na kisha kuondoka zake kuelekea nyumbani kwake Mikocheni, na mimi nilikuwa naelekea nyumbani kwetu tu. Mara baada ya kupumzika kidogo sasa, baadaye tulikula chakula cha jioni na kisha nilikwenda kujifungia chumbani kwangu kama kawaida yangu, na kisha nikachukua simu yangu na kumpigia Ibra. Tulizungumza mambo mengi sana usiku ule mpaka ilipofika saa 6 za usiku. Tuliagana na kisha nikalala mpaka kesho yake. Asubuhi Ibra akanipitia tena akanipeleka mpaka chuoni kama kawaida, na kisha na yeye alikuwa anaendelea tu na shughuli zake. Siku hiyo pia ilipita vizuri kabisa, na ikaja siku nyingine nayo ikapita vile vile. Ibra alikuwa ameshamaliza dozi ambayo alikuwa amepewa na yule mganga wa kienyeji. Kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba akimaliza dozi basi niende nyumbani kwake tukajaribu tena kwa mara nyingine. Siku hiyo nilidanganya tena nyumbani kwamba naenda chuoni, wakati ukweli ni kwamba nilikuwa nakwenda kwa Ibra. Alikuja kunichukua na safari ya kuelekea nyumbani kwake ilianza, na huko nilikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kukatwa kiu yangu na Ibra. Kwa kuwa naye sasa alidanganya kazini kwao kwamba alikuwa anaumwa, tulikubaliana kushinda pamoja siku hiyo kutwa nzima. Tulipofika nyumbani kwake tulishuka kwenye gari na kisha tuliingia ndani, na kwa jinsi nilivyokuwa na shauku sikuwa nahitaji kabisa hata kupoteza muda. Nilimshika mkono na kisha kumvutia chumbani. Nikaanza mwenyewe kabisa kusaula viwalo vyangu kimoja baada ya kingine mpaka nikabakiwa na nguo ya mwisho kabisa. Nilimgeukia naye sasa Ibra na kuanza kumfanya kama ambavyo nilikuwa nimejifanya mimi. Nikaanza na shati lake ambalo nikalifungua vifungo kwa pupa kweli kweli. Nikalitupa kwenye zulia la manyoya, nikahamia kwenye suruali, na muda mfupi baadaye naye alikuwa amebakia na nguo moja tu kama ambavyo ilikuwa kwangu. Tulitoka pale mpaka kwenye kitanda na huku hamu ilikuwa inazidi kunibana. Nikamalizia na ile nguo moja iliyokuwa imebaki, na sasa nikamfanya vile vile. Tukawa sare sare maua sasa kama tulivyozaliwa. Mtoto wa kike nikaanza mbwembwe za kumpasha moto, na huko naye sasa alikuwa anaonyesha ushirikiano sasa tofauti na kama ilivyokuwa mwanzo. Tuliendelea tu kupasha misuli moto kwa dakika kadhaa, na huku hali yangu ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Ilifika muda nikawa sasa nimelegea kabisa kama nimekuja mlinda. Hakuna ambacho nilichokuwa nahitaji kwa muda ule isipokuwa kitu kimoja tu ambacho ni muhogo wa jang'ombe. Nikajiweka mkao wa shughuli na kumvutia kwangu. Lakini cha ajabu ni kwamba Ibra wake alikuwa amenywea kama piritoni. Alikuwa anaonyesha kutokuwa tayari kabisa kwa kile ambacho mimi nilikuwa nakisubiria. Ibra jamani, vipi tena?
Na maana kwamba dawa za mganga hazijakusaidia au? Niliuliza vile, na huko nilikuwa naonyesha kabisa kwamba nilikuwa nimekasirika, kwa sababu kama ni mateso haya ambayo nilikuwa nayapata mimi, basi ni kama ilikuwa imepitiliza hivi. Masikini Ibra hakuwa na cha kujibu chochote zaidi ya kuendelea tu kujikakamua kusudi angalau gari yake ilipige stata. Lipige stata na kuwaka, lakini wapi? Mtalembo wake ulikuwa umelala doro kabisa. Niliendelea tu kumchokoza kwa kila mbinu kwa sababu mwenzake nilikuwa nina hali mbaya kweli kweli. Lakini bado ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi gitatu. Kwa hasira nikamsukuma kutoka kwenye mwili wangu na kuinuka pale kitandani. Nikatembea nikiwa vile vile mpaka bafuni ambako nilijifungia na kuegamia tu ukuta. Machozi yalianza kunitoka kutokana na maumivu ambayo nilikuwa nayasikia. Ibra naye sasa aliinuka na kujaribu kunifuata, lakini kwa sababu nilikuwa nimefunga mlango kwa ndani alishindwa kabisa kuingia, zaidi ya kuendelea tu kuniita na huku alikuwa anataja jina langu na kunisihi nipunguze hasira, lakini bado hiyo haikuweza kusaidia kitu. Niliendelea tu kulia kwa uchungu mpaka hasira zangu zote zilipoisha. Niliingia kwenye jakuzi na kukaa kwenye maji ya vuguvugu ambayo kwa kiasi kikubwa yakanisaidia kuwatuliza wadudu ambao hawa walikuwa wananinyevua nyevua kisawasawa. Unajua kitu ambacho wanaume wengi hawakijui ni kwamba sisi wanawake huwa ni wagumu sana kupandwa na hisia za kimapenzi, lakini pale zinapopandwa huwa tunahitaji kitu kimoja tu, kukidhi haja zetu kikamilifu. Inapotokea kinyume na hapo, yana mumeo ama mtu wako akashindwa kukidhi haja zako, iwe kwa kushindwa kabisa ama kama ilivyokuwa inatokea kwa Ibra, ama kwa kufanya chini ya kiwango, basi huwa tunatokea kuwachukia kweli kweli wanaume husika. Usishangae kusikia mwanamke ameolewa lakini anapoteza kabisa hamu ya kukutana na mumewe. Muda mwingine wanakaa mpaka wiki ama wiki mbili bila kukutana, visingizio vikiwa ni vingi tu, lakini hiyo yote ni kwa sababu ya wanaume kushindwa kukidhi haja zao kikamilifu. Ushauri wa bure sasa, kama wewe ni mwanaume na unataka kudumu kwenye ndoa yako ama mahusiano yako na mwanamke ambaye unampenda, hata kama wewe ni masikini wa kutupwa kiasi gani, basi jitahidi sana kuwa imara kwenye idara kama hii. Nasema haya kwa sababu kutokea mwanzo nilisema kwamba nataka haya yote ambayo mimi yalinitokea yawe funzo kwa watu wote waliopo kwenye mahusiano. Najihisi aibu kubwa kweli kweli kuyasimulia haya yote, lakini kwa sababu nataka kuwasaidia wengine ndio maana nimejitoa fahamu na kumwaga mchele. Basi bwana, niliendelea kukaa kwenye jakuzi mpaka akili yangu ilipotulia kabisa. Nikatoka na kisha kurudi mpaka pale kitandani ambapo nilimkuta Ibra alikuwa amejinamia tu. Macho yake yalikuwa yamebadilika kweli kweli rangi na kuwa mekundu. Maskini, kumbe naye alikuwa analia tu kwa muda wote ule ambao mimi nilikuwa nimejifungia kule bafuni. Nilimsogelea kwa upole na kisha kumkumbatia Ibra. Nikaliachia taulo ambalo nilikuwa nimejifunga na kuanza kumbembeleza Ibra, kwa sababu kusema ukweli alikuwa anatia huruma. Nilimwambia kwamba kama dawa za ule mganga wa kwanza zilikuwa zimeshindwa kabisa kumsaidia, basi mimi nitajitahidi kutafuta mganga mwingine, ikibidi hata kwa Wamasai nitampeleka, ili mradi tu kumaliza tatizo hilo ambalo lilikuwa linamsumbua. Nilianza kuiona nuru mpya iliyokuwa inaanza kuchomoza kwenye sura yake. Akanikumbatia na kunishukuru kwa jinsi ambavyo nilikuwa namfariji. Tuliendelea kukaa tuko pamoja, lakini kila ambapo nilikuwa najaribu mambo, basi hakukuwa na dalili zozote zile, mpaka nikahisi dawa za yule mganga basi zimemaliza kabisa nguvu zake. Yaani hata zile nguvu kidogo ambazo alikuwa nazo mwanzo, maana sikuwa naziona tena. Nikiwa nazidi kuwaza hayo sasa kwa mbali, nikaanza kuhisi Ibra alikuwa anakuja kuja. Nikaendelea kumfanyia vituko na hatimaye sasa jogoo wake aliwika kuashiria kwamba kulikuwa kumepambazuka. Nilifurahia kweli kweli kuona vile. Na bila kupoteza muda sasa nikamvutia kwangu. Niliendelea tu kupasha joto na huku nilikuwa na hamu kubwa ya kuingia mchezoni. Hata sijajua kilitokea kitu gani tena kwenye kichwa cha Ibra, kwa sababu mimi wakati anajiandaa kuingiza kisu kwenye ala yake, alinywea pale pale na kuwa kama ambavyo alikuwa mwanzo. Niliendelea tu kujaribu kila mbinu, lakini wapi. Sikutaka kusema chochote. Nikajilaza pembeni na kuendelea tu kuwaza mambo mbalimbali kwenye kichwa changu kuhusu hatima yangu na Ibra. Na yeye pia alikuwa anaendelea tu kuhangaika kujaribu kila mbinu, lakini bado haikusaidia kitu, na baadaye na yeye alitulia.
Viana, Dabe, naomba niahidi kama hautonikimbia kutokana na haya matatizo ambayo yananitokea. Usijali kabisa Ibra wangu. Mimi ndio mwanamke wako na nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Nilimwambia vile Ibra kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani. Nilimbusu kwa mahaba yote na akafanya vile vile pia. Tuliendelea tu kuzungumza mambo mbalimbali na huku alikuwa ananieleza kwamba tayari alikuwa ameshawaambia wazazi wake kwamba alikuwa amepata mchumba. Kwa hivyo hivi sasa wanashughulikia mambo ya washenga kwa ajili ya kuja kuleta barua nyumbani kwenu. Kweli eh? Oh jamani, Ibra wangu, na kumbe unanipenda kiasi hicho. Niliinuka kwa furaha kweli kweli na kumkumbatia tena Ibra. Nikamwagia mvua ya mabusu na huku machozi ya furaha yalikuwa yananitoka. Ukweli ni kwamba mwenzenu nilikuwa nampenda kweli kweli Ibra. Yaani licha matatizo yote ambayo alikuwa nayo, na nilikuwa nimeshajiapiza kwamba hata iwaje lazima anioe na niwe mke wake halali kabisa. Kwangu mimi hiyo ndiyo ilikuwa ni habari njema mno. Nilimkumbatia tena na tena na kuendelea tu kumwagia mabusu moto moto. Mara baada ya kukaa sana kwake siku ile, hatimaye sasa muda wa kuondoka uliwadia, akiwa hajanigusa kabisa Ibra. Afadhali hata siku nyingine alikuwa anajitahidi sana kwa sekunde chache, lakini siku hiyo alishindwa kabisa. Hata hivyo sikujali sana. Akili zangu zote nilikuwa nimezielekeza tu siku washenga wake watakapokuja nyumbani kuleta hiyo barua ya posa. Kama kawaida, Ibra akanisindikiza mpaka nyumbani na huku alikuwa anaendelea tu kusisitiza kwamba nisimuache kutokana na matatizo ambayo alikuwa nayo. Nilimhakikisha kwamba siwe na wasiwasi kabisa na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa ni wake tu. Akanipeleka mpaka nyumbani, tuliagana na kisha nikashuka na kuanza kutembea kwa malingo kuelekea nyumbani, na huko na yeye pia alikuwa anageuza gari lake na kuondoka. Mbona una furaha sana mwenzetu, vipi? Mama akaniuliza vile mara baada ya kumsalimia, kwa sababu kiukweli nilikuwa na furaha mno kiasi kwamba sikuweza kabisa kuificha. Nina habari njema mama, nitakwambia baadaye. Nilimwambia vile mama na kupitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Nikajitupa kitandani na kuanza kufikiria siku Ibra atakaponioa. Nilikuwa najiona ni mwenye bahati kubwa kweli kweli, kwa sababu ukiachilia mbali kazi nzuri ambayo alikuwa anaifanya Ibra, lakini pia alikuwa amejikamilisha kweli kweli kimaisha. Nilikaa chumbani kwangu kwa muda mrefu mpaka baadaye nilipokuja kushtuka mara baada ya kusikia mlango ulikuwa unagongwa. Alikuwa ni mama yangu ambaye huyu shauku ya kutaka kujua kilichokuwa kinanifurahisha siku hiyo ilikuwa imemzidi kiasi cha kushindwa kabisa kusubiria. Ilibidi sasa aje kunifuata na kuniuliza. Nimepata mchumba mama, na siku chache baadaye atakuja kuleta barua kwa ajili ya posa. Nilimwambia vile mama, taarifa ambayo hata yeye ilimfurahisha kweli kweli. Tukakubatiana kwa furaha na kisha alianza kunipatia mawaidha mawili matatu jinsi ya kujitunza na kujiheshimu katika kipindi hicho cha uchumba ambacho nilikuwa nataraji kuingia pamoja na Ibra. Na mmeshawahi kukutana kimwili? Mama akaniuliza swali ambalo sikuwa nimelitegemea kabisa. Nikawa sasa nababaika na kushindwa kabisa kumjibu. Baadaye nilipiga moyo konde na kuamua kumdanganya. Nilimwambia kwamba sijawahi kabisa kukutana naye kimwili kwa sababu tumekubaliana kwamba tusifanye chochote mpaka siku tutakayofunga ndoa. Na kumbe una akili sana mwanangu. Wanaume wengi siku hizi huwa wanatumia kigezo cha kutangaza ndoa kama njia ya kuwarubuni mabinti wadogo kama wewe. Na wakishawatumia kimwili, mipango ya ndoa inayeyuka pale pale, na huo ndio unakuwa ni mwisho wa kila kitu. Mama alizungumza vile na huku alikuwa ananipiga piga begani kama ishara ya kunipongeza hivi. Hakuwa anajua kabisa kwamba mila za zamani walizokulia wao zilikuwa ni tofauti kabisa na maisha ya sasa hivi. Eti kwamba mwanaume na mwanamke hamwezi kukutana ama kuchumbiana na hatimaye kuoana bila kuwa mmekutana kimwili kwanza. Najua wazazi wengi watashangaa kweli kweli kusikia kauli kama hii, lakini wasichana wenzangu ama wanawake wa rika la kati watakuwa wamenielewa vizuri sana. Sio wote, lakini asilimia kubwa ya wanandoa wanaoana siku hizi wanakuwa tayari wameshavunja sana amri ya sita. Lakini kama hiyo haitoshi, wengine wanafika hatua ya kuoana wakiwa wameshapeana ujauzito kabisa. Mimi na wewe tunaweza kuwa mashahidi katika hilo, kwa sababu miaka ya sasa maisha yamebadilika mno. Mazingira waliokulia wazazi wetu ni tofauti kabisa na haya sasa.
Zamani wanandoa walikuwa wanaweza kuoana ili hali hawajawahi kabisa kuonana kabla. Yaani siku ya ndoa ndio inakuwa siku ya kwanza hata wao kuoana. Lakini miaka ya sasa hakuna kabisa mambo kama hayo. Tuliendelea tu kuzungumza mambo mbalimbali na mama. Alikuwa ananiasa namna ya kuishi nikiwa mchumba wa mtu. Akaniasa kwamba niwe na mheshimu, kumsikiliza na kumpenda mume wangu pindi ambapo nitakuwa nimeshaolewa. Lakini pia akawa anasisitiza kwamba uvumilivu ni silaha kubwa sana ndani ya ndoa ambayo hii inaweza kufanya watu wakadumu kwenye ndoa katika maisha yao yote. Usifikiri kwamba mimi babako huwa aniudhi mwanangu. Huwa ananiudhi kiasi cha wakati mwingine kutamani anipatie taraka niondoke. Lakini kwa sababu nilifundishwa uvumilivu, na ndio maana mpaka leo hii unaona bado nipo naye mpaka nyie mmekuwa wakubwa sasa hivi. Na sasa wewe unaenda kuanzisha familia yako mwanangu. Na kuna usemi unasema kwamba mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Mimi sijakulea wewe kuwa mpumbavu wala mjinga mwanangu. Naamini wewe ni mwanamke bora kabisa, mwenye busara, mvumilivu na mwenye mapenzi ya dhati kwa mumeo. Mama alikuwa ananiambia vile kwa msisitizo kweli kweli. Nikawa sasa natingisha kichwa kuonyesha kwamba yale ambayo alikuwa anazungumza ni kweli kabisa, alikuwa anaingia vizuri kwenye kichwa changu. Japokuwa kwa muda ule sikuwa natilia sana maanani yale ambayo alikuwa ananiambia, lakini kiukweli najuta sana kwa nini sikumuelewa na kufanyia kazi yale ambayo mama alikuwa ananihusia, kwa sababu huenda yangekuja kwa msaada mkubwa sana kwangu kuinusuru ndoa yangu. Sitaki kueleza sana hayo ya mbele kwa sababu muda wake bado haujafika. Basi bwana mama aliendelea tu kunihusia pale kwa muda mrefu. Akaniambia kwamba hata baba akisikia habari hizo njema basi atafurahia sana. Baadaye mama alitoka na kisha kuniacha nipumzike. Raha ambayo ilikuwepo ndani ya moyo wangu ilikuwa ni kubwa kweli kweli, kwa sababu nilikuwa najiona ni mwenye bahati ya kipekee kuolewa na mtu mwenye uwezo mkubwa kipesa kama Ibra. Siku hiyo ilipita. Kesho yake Ibra kanipitia kama kawaida na kunipeleka mpaka chuo. Tuliachana ambapo mimi niliingia chuoni na yeye alielekea kazini kwake kama kawaida. Maisha yalikuwa yanazidi kusonga mbele. Baba yangu naye sasa alipewa taarifa juu ya mimi kupata mchumba na taratibu za kuja kutoa posa ziliendelea kama kawaida. Bado tatizo la Ibra lilikuwa pale pale, kwa sababu mimi nilikuwa naendelea kwenda nyumbani kwake mara kadhaa, lakini bado alikuwa anashindwa kabisa kunishughulikia. Maamuzi ambayo tuliyafikia kwa pamoja ni kwamba tushughulikie kwanza mambo ya kuvalishana pete ya uchumba, na kisha mara baada ya hapo ndio sasa tunaendelea kulishughulikia na ndio sasa mara baada ya hapo tutaendelea kulishughulikia tatizo lake la upungufu wa nguvu za kiume. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu. Ni kweli kabisa kama ambavyo alikuwa ameahidi Ibra wangu. Wiki tatu baadaye washenga walikuja kuleta barua ya posa pale nyumbani kwetu. Naikumbuka vizuri kabisa siku ile, na kamwe sitokuja kuisahau kabisa katika maisha yangu. Mara baada ya kuleta posa waliambiwa kwamba wafuate majibu baada ya wiki moja. Walipoondoka mimi nikaitwa na wazazi wangu. Wakaniuliza kama nilikuwa nimekubali kuolewa na Ibra. Na mimi nikawajibu wazi kabisa kwamba nilikuwa nampenda sana Ibra na nilikuwa nimekubali mwenyewe kwa hiari yangu kuolewa naye. Kauli ambayo kusema ukweli iliwafurahisha sana. Siku chache baadaye sasa ndugu zetu kutoka upande wa mama pamoja na baba waliitwa pale nyumbani. Kikao cha ukoo kilifanyika ambapo kama zilivyo mila za kwetu, barua ilifunguliwa mbele ya ndugu wote ikasomwa na kisha nikaitwa kwa mara nyingine tena na kuulizwa mbele yao kama nilikuwa nimekubali kuolewa na Ibra. Bado nikajibu vile vile kwamba mimi niko tayari na nilikuwa nampenda sana Ibra. Ni kweli bwana, siku chache baadaye wale washenga walifuata majibu ya barua yao, ambapo alijibiwa kwamba nimekubali kuolewa na Ibra. Waliondoka wakiwa na furaha kubwa kweli kweli. Wiki mbili mbele, Ibra aliandaa sherehe ndogo lakini ya kifahari mno ya kuvalishana pete. Nilivalishwa pete ya dhahabu ya uchumba na mipango ya ndoa sasa ilianza kupangwa haraka haraka. Mapenzi yangu kwa Ibra yalikuwa yanazidi maradufu. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ni mkweli kwangu, lakini bado tatizo moja kubwa lilibaki pale pale. Ibra hakuwa na uwezo kabisa wa kunifurahisha mimi na kukidhi haja zangu za kimapenzi. Alikuwa hana nguvu za kiume Ibra. Mara baada ya kuvishana pete ya uchumba sasa, kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana na Ibra, Ni kweli kabisa tulianza kuhangaika tena kushughulikia tatizo lake, na kwa kuwa awamu ile ya kwanza tulikwenda kwa mganga wa kienyeji na ikashindikana, basi safari hii tulikubaliana kwamba twende tukajaribu hospitalini kabisa. Kitu ambacho nilikigundua ni kwamba Ibra alikuwa anaona aibu sana kujieleza kuhusu tatizo ambalo alikuwa nalo. Na kwa jinsi ambavyo nilikuwa namuona, kama isingekuwa mipango ya ndoa tu na kukutana na mimi na kuanzisha mahusiano ya kimapenzi, basi huenda swala hilo kwake lingebaki kuwa siri ndani ya moyo wake muda wote. Tulipanga tukutane na daktari kwenye hospitali ya Aga Khan ambako familia yao ndio ilikuwa inatibiwa. Siku ilipowadia sasa tulikwenda kuonana na dokta mmoja mwenye asili ya Kihindi. Ibra akajieleza vizuri tu tatizo lake, japo ilikuwa ni kwa aibu aibu. Daktari huyo akampima na kisha tulitoka nje kusubiria majibu. Baadaye kidogo sasa alituita kuchukua majibu. Akatueleza kwamba katika uchunguzi ambao alikuwa amemfanyia Ibra hakugundua kabisa kama alikuwa na tatizo lolote kwa ndani, kwa sababu ndani yake Ibra kila kitu kilikuwa vizuri tu. Mbegu zake za kiume zilikuwa na uwezo wa kutungisha mimba vizuri, lakini tatizo lilikuwa kwenye nguvu tu. Daktari akatueleza kwamba huenda tatizo la mume wangu mtarajiwa lilikuwa linasababishwa labda na msongo wa mawazo, hofu ama kushindwa kujiamini, kwa sababu kama kungekuwa na tatizo jingine basi vipimo vingeweza kuonyesha wazi kabisa. Akatushauri kwamba tuende kukutana na daktari mwingine pale pale hospitali ambaye huyu alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwashauri watu wenye matatizo ya kisaikolojia kama hayo. Lakini pia alimpatia mume wangu vidonge fulani ambavyo hivi alimwambia kwamba vitumie kwa muda wa wiki moja sambamba na ushauri wa kisaikolojia pia. Ni kweli kabisa, mara baada ya hapo tulikwenda kukutana na huyo mshauri wa watu wenye matatizo ya kisaikolojia. Mwanzo tuliingia wote, mimi pamoja na Ibra. Lakini sasa baadaye nikaambiwa mimi nimsubirie nje ili kusudi daktari apate muda wa kuzungumza naye kwa kina. Sijui hata walizungumzia kitu gani, kwa sababu Ibra alipotoka hakuweza kunisimulia yote. Zaidi akanieleza tu kwamba alikuwa amempatia mbinu nyingi za kupambana na tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua. Tulirudi mpaka nyumbani kwa Ibra. Tulikaa pamoja mpaka baadaye ambapo mimi nilitoka zangu na kurudi nyumbani. Mama alikasirika kweli kweli siku hiyo kwa sababu wakati naondoka kwanza sikumuaga, lakini pili nilikuwa nimevunja makubaliano yetu ya kutotoka nje mpaka nitakapoolewa. Nilimwomba radhi mama kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeona kosa langu, lakini kwa sababu kile ambacho nilikuwa nahangaikia kilikuwa muhimu zaidi kuliko hata ndoa yenyewe, sikuwa na jinsi. Na kuanzia pale ikawa hata chuoni siendi tena. Nikaombewa ruhusa kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yangu tu, na kama ilivyo kawaida yetu, niliwekwa ndani ya mtoto wa kike na kuanza kufundishwa mbinu mbalimbali za kuishi na mume, na huku mwili wangu ulikuwa na kando na kupakwa vipodozi mbalimbali vya kulainisha ngozi na kunifanya nibadilike kweli kweli. Hata hivyo, mawasiliano yangu na Ibra yalikuwa yanazidi kunoga. Ikawa sasa mara kwa mara tunapigiana simu na kuzungumza mambo mbalimbali. Akaniambia kwamba zile dawa alizokuwa amepewa hospitali pamoja na ule ushauri wa kisaikolojia vilikuwa vimemsaidia sana kumaliza tatizo lake. Akanihakikisha kwamba mambo yameanza kuwa mazuri kabisa, kwa sababu kila hakika na kuanza kunifikiria alikuwa anaanza kutakiwa na hali ambayo mwanzo haikuwepo kabisa. Akaniambia kwamba hata asubuhi akitoka kuamka pia mambo huwa yanakuwa mazuri pia. Akanihakikisha kwamba siku ambayo tutaonana basi nitafaidi sana. Kauli hiyo kusema ukweli ilinifurahisha mno. Mipango ya ndoa ilikuwa inazidi kupamba moto pia. Ndugu kutoka sehemu mbalimbali wakaanza kuwasili nyumbani kwa ajili ya kushuhudia jinsi nitakavyoolewa. Kamati ya harusi ambayo kwa upande mkubwa ilikuwa inasimamiwa na upande wa mchumba wangu, na hiyo ilikuwa inazidi kufanikisha mambo tu. Vitu vingi vilikamilika na kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni jambo moja tu, tarehe ile ya ndoa yenyewe kufika. Hatimaye tarehe hiyo iliwadia. Tulifungishwa ndoa ya kidini na Ibra. Tuliapa madhabahuni kwamba tutakuwa pamoja kwenye shida na raha mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kusema ukweli mwenzenu, niliolewa katika ndoa ya kifahari kwelikweli. Yaani kuanzia gauni ambalo nilikuwa nimelivaa, mapambo yangu mwilini, gari ambalo lilinipeleka saluni na kunirudisha pia, vyote vilikuwa ni vitu vya kifahari kwelikweli. Lakini yote tisa kumi ni huo ukumbi wenyewe sasa waliotumika siku hiyo. Ilikuwa ni pale Mlimani City kwenye ukumbi wa sherehe. Ndani kulipambwa kisawasawa.
Mimi pamoja na mume wangu Ibra tulipendeza mno. Ungeweza kusema kwamba ni watoto wa mfalme pengine. Wazazi wake walihakikisha mtoto wao anafunga ndoa ya kifahari kweli kweli, na ukishanganya na wafanyakazi wenzake ambao nao walikuwa wamejitolea kweli kweli. Yaani kama ingekuwa ufahari wa ndoa ambao tunafunga ndio raha ambazo tunakwenda kuzipata ndani ya ndoa, basi mwenzetu ningekuwa wa kwanza kabisa kupata raha katika dunia hii. Mara baada ya taratibu zote za kanisani na ukumbini kumalizika, saa 9 za usiku tulitoka ukumbini na safari ya kuelekea Zanzibar kula fungate letu ilianza usiku ule ule. Na kwa kuwa tayari tulikuwa na boti ambayo ilikuwa imekodiwa kwa ajili ya kazi hiyo ikitusubiria, tulipofika tu bandarini usiku ule ule tulipasua maji mpaka Zanzibar kwenye hoteli ya kitalii ya Spice Garden and Beach Resort. Furaha niliyokuwa nayo siku hiyo haielezeki kabisa. Nafikiri kati ya matukio ambayo yameshawahi kufurahisha sana moyo wangu katika maisha yangu, hili la ndoa yangu basi ni kubwa zaidi. Tuliingia mpaka kwenye nyumba maalum ambayo tulikuwa tumeandaliwa. Wapambe wetu na sasa walikwenda kwenye chumba chao na hatimaye sasa tulibaki wawili tu, mimi pamoja na Ibra. Kusema ukweli, siamini kabisa Ibra wangu. Siamini kabisa kama leo ndio nimekuwa ni mke wako wa ndoa. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nimejilaza kwenye kifua chake, machozi ya furaha yalikuwa yananitoka tu. Tulivua nguo zetu zote za harusi na kwenda kuogesha na bafuni. Hatimaye sasa tukarudi tena chumbani, na ule muda niliokuwa nausubiria kwa hamu wa kumpatia Ibra haki yake ya ndoa ulianza kuwadia sasa. Kama kawaida, nikaanza utundu wa kumwandaa Ibra wangu kwa ajili ya kumpatia haki yake ambayo alikuwa ameilipia mahali na kuigharamia kwa kiwango kikubwa. Siku hiyo sasa angalau Ibra wangu naye alionyesha ushirikiano mzuri ambao kwa kipindi kirefu nilikuwa nimeukosa. Na kadri ambavyo nilikuwa nazidi kumwandaa, ndipo naye sasa alivyokuwa anaonyesha ushirikiano kwa kuniandaa pia. Mtoto wa kike nilipagawa kweli kweli. Maji akawa anachemka vya kutosha, na kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni kutia mchele tu kusudi mapishi yaendelee. Ni kweli kabisa Ibra alifanya kama vile ambavyo nilikuwa nimetegemea kufanya, jambo ambalo likanifanya nijisikie raha ya ajabu ndani ya moyo wangu. Nilimganda kama ruba na huku nilikuwa naonyesha ufundi wangu wote ambao sijawahi kabisa kupata nafasi ya kumuonyesha. Tofauti na siku zote, siku hiyo Ibra wangu aliweza kupiga makasia kwa dakika 4 bila kuchoka. Na tena Ibra wake alikuwa ngangari kweli kweli kuliko kawaida. Kusema ukweli, nilijisikia raha ya ajabu kweli kweli ambayo sijawahi kabisa kuihisi hata mara moja tangu nianze kukutana na Ibra. Muda mfupi mbele sasa Ibra akatangaza kufika mwisho wa safari yake. Nilimpokea vizuri kabisa na kumtuliza. Mkaka wa watu alipiga ukelele wa ajabu kweli kweli kama ambaye anataka kukata roho, na kisha alitulia. Asante sana mpenzi wangu. Nakushukuru sana Ibra wangu. Nilimshukuru vile kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani kabisa, na huko nilikuwa namwagia mvua ya mabusu. Japokuwa sikuwa nimefika hata robo ya safari yangu, lakini nilifurahi tu kwa sababu angalau siku hiyo Ibra alinionjesha radha ya ulimwengu wa ndoa. Kutokana na jinsi ambavyo alikuwa amechoka Ibra, ilibidi sasa nimuone pale kitandani na kumkokota mpaka bafuni. Nikafungulia maji na kwa pamoja sasa tulianza kuoga. Angalau sasa mara baada ya kulowanisha na maji, Ibra alipata nguvu kidogo. Tulipomaliza tukarudi tena kitandani. Nikawa sasa na matumaini makubwa kwamba mara baada ya kupumzika kidogo, basi Ibra atajikakamua tena kwa mara nyingine. Hata hivyo mawazo yangu hayakuwa sahihi kabisa, kwa sababu muda mfupi mbele Ibra alipitiwa na usingizi mzito na kuanza kukoroma, akaniacha nikiwa nahangaika tu peke yangu. Niliamua kumsamehe tu. Nilimsamehe kwa sababu angalau siku hiyo alifanya kazi ambayo kidogo nilikuwa nimeielewa, na kutokana na uchovu wa pilika pilika za ndoa yetu, muda mfupi mbele sasa na mimi nilipitiwa na usingizi. Tulikuja kuzinduka kesho yake asubuhi. Tulikumbatiana na Ibra ambaye naye alionyesha kushangaa kwamba inakuwaje apitiwe na usingizi mzito namna ile, eti na kuniacha mimi mke wake nikiwa bado macho. Kwa kuwa daktari alisema kwamba huenda matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume ya Ibra ambaye sasa alikuwa na mume wangu wa ndoa yalikuwa yanasababisha na kuathirika kisaikolojia. Niliamua kumpatia moyo mume wangu kusudi naye ajisikie kwamba ni mwanaume aliyekamilika. Nakushukuru sana mume wangu kwa sababu jana ulinikata kiu yangu kabisa.
Yaani tangu nimeanza kupata hizi akili za kikubwa, kuna siku ambayo nilifurahishwa kimapenzi kama jana. Nilimdanganya vile Ibra na kisha nikambusu sehemu mbalimbali za mwili wake. Nikamwona alikuwa anafurahia kuliko kawaida. Muda mfupi mbele sasa tulianza tena kujiandaa kwa ajili ya penzi la kifungua kinywa. Kama ilivyokuwa jana usiku tu, Ibra akanionyesha ushirikiano wa kutosha kabisa, kwa sababu gari lake likapiga stata kwa urahisi na hata muda wa kuanza safari ulipowadia pia sikupata shida kabisa. Tukaelea kwenye ulimwengu wa mahaba na huku Ibra alikuwa anapiga kasia kwa nguvu kama usiku. Dakika 3 mbele chombo kilikuwa kimeshafika pwani. Kwa mara nyingine tena Ibra akanifurahisha sana, kwa sababu angalau sasa alikuwa anaonyesha uhai. Unajua, jambo ambalo wanawake wenzangu wanapaswa kulijua ni kwamba kama mumeo ama mpenzi wako anakumbwa na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, hakuna sumu mbaya kama kumlaumu ama kunong'onika na yeye akajua kwamba wewe unamlaumu. Ukishaanza kumlaumu tu kwamba hajakufikisha popote, uwezekano mkubwa ni kwamba mara ya pili atashindwa kabisa hata kuliko mwanzo. Ni bora hata kama amechemka basi mpatie moyo tu na kumsifia kwamba ameweza kukidhi haja zako. Ukifanya hivyo basi utamjengea uwezo wa kujiamini, na mkirudia tena basi atajitahidi zaidi na zaidi. Wanaume watakuwa mashahidi wa jambo kama hili. Yaani kwamba wakisemwa vibaya tu ama kuonyeshwa dharau ya aina yoyote ule kuna uwanja wa kikubwa, wanakosa kabisa kujiamini, na matokeo yake sasa hata zile nguvu kidogo ambazo walikuwa nazo zinapotea kabisa. Basi siku ya kwanza ilipita vizuri kabisa. Mimi pamoja na mume wangu Ibra tuliendelea tu kufurahia fungate kule Zanzibar. Ikaja siku ya pili, ya tatu na hatimaye wiki nzima iliisha. Kwa kuwa tulikuwa tumepanga kukaa wiki moja, tulianza kujiandaa kurejea tena Dar es Salaam kuendelea tu na maisha ya mume na mke. Ndani ya wiki hiyo moja tuliokaa fungate, angalau Ibra alikuwa anaendelea kujitahidi kuonyesha wanaume wake, japokuwa ilikuwa ni kiwango cha chini sana, kwa sababu hakuna hata mara moja aliyoweza kulisakata kabumbu kwa zaidi ya dakika 5. Alipojitahidi sana alikuwa anaishia dakika 4 ama 3. Hakuwa na uwezo wa kurudia tena mpaka baada ya saa nyingi ama hata kesho yake kabisa. Hatimaye tulikabidhi chumba katika hoteli ya kitalii ya Spice Garden and Beach Resort ambayo tulikuwa tunatumia katika fungate letu, na kisha tukaianza safari ya kutoka Zanzibar kurejea huku Dar es Salaam. Safari hii tulikuwa peke yetu kabisa, kwa sababu wapambe wetu waliondoka siku ya pili tu wakiwa na baadhi ya mizigo yetu. Tulikubaliana kupanda boti ya kawaida tu pamoja na abiria wengine. Tulisafiri mpaka Dar es Salaam ambapo tulipokelewa bandarini na ndugu pamoja na rafiki wa Ibra ambao walitupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Ibra Mikocheni, Dar es Salaam. Ndiko tulikotakiwa kuanza maisha mapya kabisa ya ndoa. Hatimaye sasa tukawa tumeanza maisha mapya tukiwa mume na mke. Na huku Ibra wangu alikuwa bado tu anasuasua katika swala zima la kunitimizia haki yangu ya ndoa. Siku iliyofuata mume wangu alirejea kutokea kazini. Wiki ilipita na huku mimi nilikuwa ndio mama mwenye nyumba katika nyumba hiyo. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea tu. Na huku rafiki yake mume wangu ambaye huyu alikuwa anakwenda kwa jina la Evans alikuwa anapitia nyumbani hapo mara kwa mara, na huku alikuwa na mume wangu. Kwa sababu alikuwa ni rafiki wa mume wangu, sikuweza kabisa kuuliza ujio wake pale nyumbani. Maana katika vitu ambavyo wanapenda wanaume kwa wewe mke, wanaowapenda wao na wewe basi wapende, na halikadhalika wanaowachukia wao basi na wewe wachukie vile vile. Kwa kuwa rafiki yake Evans alikuwa anapendana sana na mume wangu, basi na mimi nilimpenda kama rafiki wa mume wangu na sio Evans tu. Tulianza kupokea watu wengine mbalimbali wakiwemo ndugu pamoja na rafiki, lakini wafanyakazi wenzake wengine hawakuwa wamekuja nyumbani hapo zaidi ya huyo Evans tu. Siku iliyofuata mume wangu Ibra aliamua kutoka na mimi pale nyumbani kwa kile ambacho alisema kwamba anakwenda kunionyesha mazingira yake ya kazi. Sikukataa kwa sababu hilo halikuwa ni jambo baya mimi kama mke wake kufahamu sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi. Basi tulitoka ndani tukiwa tayari tumejiandaa vizuri kabisa kwa mavazi masafi. Tuliingia ndani ya gari na safari ya kuelekea kazini kwa mume wangu Ibra ilianza. Mara baada ya mlinzi kufungua geti tuliondoka. Safari ilidumu kwa masaa kadhaa na baadaye tulikuwa tayari tumeshafika ofisini kwa mume wangu Ibra. Mume wangu alifuata maegesho ya magari na kisha kuliegesha. Aliachia tabasamu mara baada ya kugeuza uso wake upande wangu na kuguganisha macho yangu na yake.
Tumeshafika tayari ofisini mke wangu, alizungumza pale Ibra, na huku alikuwa anasogeza midomo yake karibu na midomo yangu. Tulikutanisha midomo hiyo na kuachiana busu kavu, na kisha Ibra aligandua midomo yake kwenye midomo yangu na huku alikuwa ananikaribisha kwa bashasha. Karibu sana mke wangu. Asante. Tulishuka kwa pamoja na kuzipiga hatua kuelekea ndani ya ofisi yake, huku alinitambulisha kwa rafiki zake ambao hawa siku ya harusi yetu hawakuwa wametokea kutokana na udhuru mbalimbali, lakini hata pia kwa wale ambao waliokuja akanitambulisha tena, maana siku ile hawakupata nafasi vizuri ya kutambulishwa. Walifurahia kweli kweli, na wengine walimtania Ibra kwamba kwa kuwa alikuwa amemuoa mke mzuri ndio maana amepata kiherehere cha kumleta ofisini wakati ilikuwa wao ndio waje nyumbani. Ibra alibaki alikuwa anacheka tu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nacheka tu. Nilipo sasa hapo nilipomwona Evans, nilijikuta nilikuwa nafurahia sana kujiona kama vile niko nyumbani hivi. Nilifurahia mno, na mara baada ya kunitambulisha kwa bosi wake akanipeleka sehemu za ofisi za wazi kabisa na kuniambia kwamba nimsubirie pale. Macho yake nilimwona alikuwa anaelekezea kwa Masai mmoja ambaye huyu alikuwa kwenye foleni za kuweka na kutoa pesa. Alianza kuzipiga hatua kumwelekea yule Masai. Alimfikia na kisha kusimama karibu yake. Nilimwona alikuwa anazungumza naye na kujieleza fulani hivi. Sikujua kabisa na kitu gani ambacho alikuwa anazungumza naye. Yule Masai sasa alionekana kutaka kufungua mkoba wake ambao alikuwa ameubeba begani mwake, lakini Ibra akawa anamzuia na huku alikuwa anatazama huko na kule. Nilimwona alikuwa anamuongoza kuelekea mahali. Nilishtuka mara baada ya kumwona alikuwa anaelekea naye mahali ambapo palikuwa pameandikwa toilet. Nilitoa macho na huku nilikuwa najiuliza maswali lukuki ambayo nilishindwa kabisa kujijibu mwenyewe. Nilibaki tu namsubiria. Lakini mara baada ya muda nilimuona mume wangu alikuwa anarejea pamoja na huyo Masai, na huku alikuwa anatengeneza tengeneza vizuri suruali yake. Alimwacha yule Masai kwenye foleni ya awali kisha akanifuata mimi na kuniamuru tuelekee kwenye gari. Nikajiinua na kisha kumfuata mume wangu ambaye huyu tulikuwa tunatembea usawa mmoja kuelekea nje. Kichwani nilikuwa na maswali mengi ya kumuuliza mume wangu, lakini nilivuta subira tu. Basi njiani kuelekea nje nilizipokea sifa kutoka kwa wafanyakazi wenzake ambao hawa tulikuwa tunapishana nao. Wanawake kwa wanaume wengi walikuwa wanasema kwamba mimi nilikuwa ni mzuri. Nilizipokea vizuri kabisa sifa hizo na kuachia tabasamu, ambapo hata Ibra naye pia nilimwona alikuwa anafanya vile pale ambapo alipoambiwa kwamba alikuwa amejua kuchagua. Tulifanikiwa kufika nje na kuingia ndani ya gari. Safari ya kurejea nyumbani ilianza. Njiani sasa ilibidi nimuulize mume wangu kule chuoni walikwenda na Masai walifuata kitu gani? Akanijibu kwamba Masai yule alienda kumchanjia dawa fulani hivi. Roho yangu ikaridhika kwa sababu sasa nilikuwa na uhakika kwamba tatizo la mume wangu litafika mwisho. Ibra akanirudisha mpaka nyumbani. Tulikaa kidogo na kisha yeye akaniaga na kuondoka kurudi tena kazini kwa sababu alikuwa ameomba ruhusa kwa muda mfupi tu. Nilimsindikiza mpaka nje, ndio tukapiga na mabusu kama kawaida yetu, na kisha aliingia ndani na gari lake na safari ya kurudi kazini tena ilianza. Nami sasa nikarudi kazini kuendelea tu na shughuli zangu za hapa na pale, na kwa kuwa nilikuwa mwenyewe nyumba nzima, nilijiachia tu mtoto wa kike nikiwa nimejifunga kanga moja nyepesi kabisa ambayo hii ilionyesha vizuri umbo langu. Nilifanya kazi za hapa na pale mpaka nilipomaliza. Nilikwenda kujilaza kwenye sofa na kuwasha TV kubwa ya ukutani flat screen. Nikaanza kuangalia vipindi mbalimbali na huko nilikuwa nasubiria muda wa mume wangu kurudi. Ilipofika majira kama ya saa 9 jioni hivi nilisikia mlango ulikuwa unagongwa. Nilihisi mume wangu alikuwa amerudi pengine, lakini kwa upande mwingine nikawa sasa najiuliza na kwa nini alikuwa amewahi kurudi hivyo wakati sio kawaida yake. Niliinuka na kisha kutembea kimadaha mpaka mlangoni, lakini kabla sijafungua mlango nikajitizama jinsi ambavyo nilikuwa nimevaa. Nikajua kabisa kwamba lazima mume wangu atadata, kwa sababu huwa ananisifia kweli kweli nilikuwa nimevaa kanga kama hivi. Cha ajabu tu pale ambapo nafungua mlango nilikutana na rafiki yake Evans ambaye huyu alionyesha mshtuko mkubwa kweli kweli kutokana na jinsi ambavyo alikuwa amenikuta nimevaa. Na mimi nikajisikia aibu za kike kike kwa sababu halikuwa ni jambo zuri kumkaribisha mgeni wa kiume nikiwa nimevaa kanga moja tu kama vile. Nilitaka kurudi ndani kusudi nikachukue nguo nyingine haraka, lakini nilikuwa nimeshachelewa kwa sababu Evans hakusubiria kabisa kukaribishwa ndani. Aliingia mwenyewe na kwenda kukaa moja kwa moja Akawa sasa anaendelea kunitazama na kutabasamu pana likiwa limechanua tu kwenye uso wake. Tulisalimiana tu na Evans na kisha nikatembea haraka haraka kuelekea chumbani kuchukua nguo nyingine, na kabla sijazamia kwenye korido ya kuelekea chumbani, niligeuka nyuma na kushangaa kumwona Evans alikuwa ametulia kimya tu. Alikuwa ananikodolea macho akiwa ni kama haamini kabisa hiki ambacho alikuwa anakiona. Nilizidi kujisikia aibu, mtoto wa kike. Nilikwenda kuchukua vitenge viwili, kimoja nikajifunga juu ya ile kanga na kingine nikajitanda upande wa juu. Nikarudi na kumsikiliza mgeni. Njoo ukae karibu na mimi shemeji, mbona unakaa mbali jamani? Evans alizungumza vile, nikashindwa kabisa kukataa. Nilimsogelea pale kwenye sofa la watu wawili ambapo alikuwa amekaa yeye. Tulikaa pamoja pale. Akawa sasa ananipigisha stori nyingi ambazo hata hazikuwa za msingi, na kwa mara kwa mara alikuwa anapenda kugongeshana mikono na mimi. Na mbona leo umewahi sana kutoka kazini, mume wangu yuko wapi? Nilimuuliza vile Evans. Akavungavunga tu na kuniambia kwamba alikuwa amepata dharura na ndio maana alikuwa amewahi kurudi. Tuliendelea tu kuzungumza stori za hapa na pale, nikiwa nategemea Evans ataniambia kwamba kilichomleta pale nyumbani kilikuwa ni kitu gani, lakini bado sikuona kabisa akiwa anafanya vile. Nilishindwa hata kumuuliza kwa sababu mara kwa mara alikuwa anapita pale nyumbani akiwa na mume wangu, kiasi cha kuonekana kabisa kama naye alikuwa ni mwenyeji. Ghafla akabadilisha mazungumzo na kuanza kunisifia kwamba mimi nilikuwa ni mzuri sana. Nikawa na tabasamu tu kwa sababu mwenzenu sio siri, huwa napenda kweli kweli kusifiwa. Aliendelea tu kunimwagia sifa kibao, mara akaanza kumponda mpaka mume wangu akasema kwamba hastahili kabisa kuwa na mke mzuri kama mimi. Alisema kwamba eti mimi nilikuwa nafanana naye kabisa, na kama angekutana na mimi kabla ya mume wangu basi yeye ndio angetangaza ndoa. Nilisha kucheka cheka tu mwenyewe. Mara akaanza kunitongoza. Jamani, wanaume hawa, yaani mtu anajua kabisa kwamba mimi ni mke wa rafiki yake kabisa kipenzi, lakini anaanza kunitongoza kabisa akiwa hana hofu na macho makavu kabisa. Ninachotaka kuambia hapa wanaume ni kwamba epukeni sana kuwajengea wake zenu mazoea ya kupitiliza na marafiki zenu, kwa sababu siku zote kikulacho kiko nguoni mwako. Wanaume wengi sana siku hizi wanalalamika kwamba wao marafiki zao wamewachukulia wake zao bila kujua kwamba wenyewe ndio waliotengeneza mazingira. Jamani wanaume, msiwazoeshe kabisa marafiki zenu kuwa wanaenda nyumbani kwa wake zenu, hasa kama wenyewe hampo, kwa sababu ni rahisi kabisa kuwachukulia wake zenu. Nazungumza haya kwa sababu nimejionea mwenyewe kabisa, na sitaki mwingine akumbwe na maswaibu kama haya ambayo yalinikuta mimi. Basi shemeji Evans aliendelea tu kutupa mistari ya kila aina, lakini kwa kuwa nilikuwa nimefundwa vizuri, nilisimamia tu msimamo wangu kama mke na mtu ambaye nilikuwa najiheshimu. Alipoendelea kuniletea upumbavu wake, nilimwambia kwamba akiendelea tu basi nitamwambia mume wangu. Nikamtaka aondoke haraka pale nyumbani kama hicho ndicho kilichokuwa kimemleta. Kwa bahati nzuri Evans aliweza kunielewa. Aliaga na kisha kuondoka, na alikuwa anasisitiza kwamba niendelee kumfikiria. Alipotoka nilifunga mlango na kwenda chumbani. Nikajitupa na kisha kuendelea tu kujiuliza na kwa nini Evans alikuwa amefikia hatua kama ile, na tena kwa mke wa rafiki yake kabisa. Niliona ni kama alikuwa amenivunjia sana heshima yangu, kwa sababu ni bora hata ningetongozwa na mtu mwingine, lakini sio rafiki kipenzi wa mume wangu. Hata hivyo nilijiapiza kwamba kamwe sitomwambia mume wangu kwa kuhofia kwamba nitawachonganisha tu. Ni kweli kabisa, baada ya mume wangu alirudi na kunikuta nilikuwa sina raha. Nilimdanganya tu kwamba nilikuwa najisikia vibaya. Siku hiyo pia ilipita bila mume wangu kujua chochote. Akawa anaendelea tu kutumia zile dawa ambazo alipewa na yule Masai. Siku chache baadaye nilianza kuona mabadiliko kwa mume wangu. Alikuwa anaonyesha kwamba zile dawa zilikuwa zinamsaidia. Hata hivyo mabadiliko hayo yalikuwa ni madogo kabisa na wala hayakuweza kukidhi kile ambacho nilikuwa nakihitaji mimi. Ikawa kila nikikutana na mume wangu nilikuwa naisha kukasirika tu kwa sababu hakuwa kinafurahisha kama ambavyo nilikuwa nahitaji mimi. Taratibu nikaanza kumkatia tamaa kwa sababu kama ni kumsaidia basi nilikuwa nimejitahidi kweli kweli kwa kila namna kumsaidia, lakini bado hakuna mabadiliko yote ambayo yalikuwa yametokea. Nikaanza kupoteza hamu ya kula chakula cha usiku na mume wangu, na kwa mara kwa mara nilikuwa natoa visingizio vya hapa na pale, kwa sababu nilikuwa naona kama alikuwa ananichosha tu pasipokuwa na sababu.
Yule rafiki yake Evans naye sasa alikuwa anaendelea tu kunisumbua mara kwa mara. Alifikia hatua hata ya kuwa ananiletea vijizawadi kwa kujiiba wakati mume wangu yuko kazini. Lakini bado nilikuwa naendelea tu kushikilia msimamo wangu. Maisha yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu, na kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga ndivyo hamu ya kula chakula cha usiku na mume wangu alikuwa anazidi kupungua kabisa. Ilifika muda sasa wakati mwingine nilikuwa nakataa kabisa, kwa sababu nilikuwa najua kwamba mwisho nitapata mateso tu. Ibra hakuwa na uwezo wa kukidhi haja zangu kabisa. Tabia hiyo ilionekana kumsumbua sana mume wangu kisaikolojia. Hata ule uwezo wake wa kujiamini ulianza kupungua taratibu, licha ya kujitahidi kuchangamka tunapokuwa katika mazungumzo ya kawaida. Ndani ya nafsi yake alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na huzuni kubwa kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa namfanyia. Unajua, watu wengi hawajui kuhusu siri ambayo imejificha kwenye tendo la ndoa. Ukiona wanaume wanalalamika kwamba wake zao hawataki kuwapatia haki yao ya msingi, wengi huwa ni kwa sababu wanawaacha wenzi wao njiani. Tabia hiyo ikiendelea, wanawake wengi huwa tunakuwa na kawaida ya kupoteza kabisa hamu ya tendo. Endapo mume wako atakuwa na kulazimisha, uwezekano mkubwa ni kwamba utaanza kumchukia hata yeye. Lakini kinyume chake, kama mwanamke unapewa chakula cha usiku vizuri kabisa hadi unatosheka, hauwezi kabisa kupoteza hamu hata siku moja. Basi taratibu mume wangu alianza kutafuta njia ambayo itampunguzia huzuni aliyokuwa nayo ndani ya nafsi yake kutokana na kitendo changu cha kuwa nakataa kabisa kumtimizia kile ambacho alikuwa anahitaji. Ibra wangu alianza kunywa pombe, jambo ambalo hajawahi kabisa kulifanya hata siku moja katika maisha yake. Siku ya kwanza kumuona amelewa nilishtuka mno na kuhisi labda alikuwa anaumwa. Alikuwa ametoka kazini, lakini mara baada ya kurudi nyumbani kama kawaida alichukuana na rafiki yake Evans mpaka wanakojua wenyewe. Akanywa pombe nyingi na kuzingatia ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa. Basi alilewa kweli kweli. Akarudishwa nyumbani na Evans ambaye huyo akanidanganya kwamba eti kazini kwao kulikuwa na sherehe ya wafanyakazi na ndiko ambako alikuwa amekunywa hizo pombe. Nilikasirishwa kweli kweli na kitendo kama hicho. Nikamwingiza mume wangu ndani na kwenda kumuogesha na kisha nikamwacha apumzike. Kesho yake asubuhi alishindwa kabisa hata kwenda kazini. Nilimsema kweli na kwamba sijafurahishwa kabisa na tabia zake. Alikiri makosa yake na kuahidi kwamba hatarudia tena, lakini kumbe hiyo ilikuwa ni kazi bure. Siku mbili mbele alilewa tena. Akaletwa na rafiki yake yule yule ambaye niliamini kabisa kwamba ndiye aliyekuwa anamfundisha mume wangu ulevi. Mazoea wanasema kwamba hujenga tabia. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga mbele, ndio tatizo la mume wangu kulewa lilivyokuwa linazidi kuongezeka. Ikawa sasa kila siku lazima anywe pombe tu na kulewa. Na kibaya zaidi, alikuwa na kichwa kibovu sana kiasi kwamba akilewa tu anaweza kulala tangu jioni mpaka asubuhi bila kuamka hata mara moja. Masikini mume wangu, hata ule usumbufu ambao alikuwa akinipatia wa kutaka tendo la ndoa, japo alikuwa anashindwa kabisa kukidhi haja zangu, lakini safari hiyo uliisha kabisa mara baada ya kuwa ameanza kunywa pombe. Ikawa sasa kila siku pombe na yeye, yeye na pombe tu. Rafiki yake Evans ndiye ambaye alikuwa anamleta kila siku, kwa sababu hata kuendesha gari alikuwa hawezi kabisa. Mwenzake kwa sasa anamleta na huku alikuwa hajitambui. Nilijaribu sana kuzungumza na mume wangu mara nyingi kadri ambavyo nilikuwa naweza, lakini hiyo ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi getatu. Nilipoona mambo yamekuwa ni magumu sasa, ilibidi niwafikishie wazazi wake taarifa. Walimuita na kumuonya, lakini bado hakuelewa chochote kile. Ilikuwa akipumzika kulewa, basi ilikuwa ni siku moja tu. Siku inayofuata lazima akalewe. Kwa kweli niliumizwa kweli kweli na mabadiliko haya ya mume wangu Ibra. Lakini sasa sikuwa na chochote ambacho naweza kufanya. Nilipoona kwamba juhudi zangu zilikuwa zimegonga mwamba kwa sababu alikuwa ameshindwa kabisa hata kuwasikiliza wazazi wake, ilibidi nikae kimya tu kusubiria kuona mwisho wa yote ungekuwa ni nini. Kasi ya ulevi iliendelea tu kila kukicha. Mwenzenu nilikuwa napata shida kweli kweli kuizoea harufu ya pombe. Ukitaka usiwe unakereka na harufu ya pombe na wewe unakunywa japo kidogo tu, utalala kwa raha mstarehe. Evans yule rafiki wa mume wangu alianza kunirubuni na mimi nianze kunywa pombe. Na kwa kuwa nilikuwa natapatapa tu kama mfamaji, nikajikuta nilikuwa nakosa msimamo kabisa. Siku moja Evans alipomleta mume wangu alikuja na bia mbili za kopo.
Akaniambia kwamba nijaribu kunywa moja nione raha yake. Nilijaribu kukataa kwa sababu nilikuwa najua bia ilikuwa ni chungu sana. Lakini aliponihakikishia kwamba hizo alizokuwa ameniletea zilikuwa ni tamu kama juisi, basi ikabidi nijaribu kidogo kuonja. Kweli kabisa hazikuwa na uchungu kama ambavyo nilikuwa naamini tangu nikiwa mdogo. Nilipiga mafunda kadhaa mtoto wa kike na kalegea kabisa kama bamia. Evans ambaye bado alikuwa hajaondoka mara baada ya kumrudisha mume wangu, alikuwa amekaa tu pembeni akijifanya alikuwa anaangalia muziki kwenye TV. Alipoona kwamba nilikuwa nimeanza kulewa, alianza kunisemesha mambo mbalimbali. Mtoto wa kike maneno akawa sasa ananitoka bila kujielewa. Akanisogelea na kukaa pembeni yangu kabisa. Tuliendelea kupiga stories hapa na pale, na kwa mara kwa mara nilikuwa naangua vicheko vya nguvu kabisa, jambo ambalo halikuwa ni kawaida yangu kabisa. Akili ya pombe kusema ukweli ni mbaya sana. Mara Evans sasa aliugusa mwili wangu nikastuka kama nilikuwa nimepigwa na shoti ya umeme, kwa sababu kiukweli mume wangu hakuwa amenigusa kwa kipindi kirefu mno, na ukizingatia mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nimekamilika, nikajikuta nikiwa kwenye wakati mgumu mno. Evans alikuwa amegundua hilo, akaniomba radhi na kuendelea tu kunihimiza namaliza bia ya kwanza. Nikajitutumua mtoto wa kike nikamaliza kabisa. Akanifungulia na ile bia nyingine. Nilipopiga mafunda mawili matatu nilianza kuhisi akili ilikuwa napoteza mahusiano kabisa na mwili wangu. Evans akanisogelea na kunikumbatia kwa nguvu, akaanza kuniangushia mabusu moto moto. Nikawa najaribu kumtoa, lakini hata sijui ni kitu gani ambacho kilitokea. Nikajikuta na mimi nilikuwa naanza kutoa ushirikiano. Tuliangushana kwenye sofa na kuanza kufanyana michezo ya kimahaba, na huku pombe zilikuwa zinazidi kukolea kichwani. Kwa muda wote ule mume wangu alikuwa amelala chumbani akiwa anakoroma tu kama pono. Evans aliendelea tu kunifanyia visa vya kimahaba bila hata uoga. Jamani, wanaume hawa, sina hamu kabisa. Yaani japokuwa nilikuwa nimelewa, lakini pia nilikuwa najiona kabisa kwamba nilikuwa na hali mbaya. Yote ni kutokana na kukosa huduma ya mume wangu kwa kipindi kirefu kweli kweli. Nilikuwa naogopa mno kusema ukweli, kwa sababu nilikuwa nahisi mume wangu anaweza kuzinduka muda wote na kuja kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Usiwe na wasiwasi kabisa shemeji, hawezi kuzinduka sasa hivi, na wewe mwenyewe si unamjua kila laga melala yule. Alizungumza pale Evans, na huku alikuwa anaendelea tu kunifanyia vituko ambavyo vilikuwa vinazidi kuniacha hoi mtoto wa watu. Na ukichanganya na pombe ambazo sasa zilikuwa zimekulia kwenye kichwa changu, basi nikajikuta nikiwa nakosa kabisa msimamo. Nilivyokuja kushtuka, Evans alikuwa amenisaula kila kitu kwenye mwili wangu, na sasa alifanya vile vile. Na muda mfupi mbele tukawa tunaelea kwenye ulimwengu wa huba pale pale kwenye sofa, na mume wangu alikuwa anaendelea tu kukoroma chumbani. Japokuwa nilichokuwa nikifanya ilikuwa ni dhambi kubwa mbele za Mungu wangu, lakini sasa nikajikuta na mimi nilikuwa nafurahia dhambi hiyo. Evans akaendelea tu kufanya yake kwa zaidi ya dakika 10 kabla ya kutangaza kuiona theluji ya mlima Kilimanjaro. Japokuwa naye hakuwa amenifikisha pale ambapo mimi nilikuwa nahitaji, lakini Evans alikuwa amemzidi mume wangu kwa vitu vingi kweli kweli. Kwa mara ya kwanza tangu naingia kwenye ndoa, nikajikuta nilikuwa nimefurahia, japokuwa haikuwa ni kwa kiwango kikubwa kama mwenyewe nilivyokuwa nahitaji. Tulipomaliza tu sasa, haraka haraka kila mmoja alikimbilia viwalo vyake na kuvitinga. Nikainuka haraka na kwa aibu zilizokuwa zimechanganyika na hofu zilikuwa zinanitawala na kukimbilia bafuni. Nilimpita mume wangu akiwa anaendelea tu kukoroma na kukimbilia bafuni, ambako huko nilijimwagia maji na kupunguza uchovu wa pombe pamoja na kazi ya Evans, na kisha nikarudi chumbani na kuvaa vizuri. Nikatoka sebuleni ambapo nilimkuta Evans alikuwa amejilaza tu kwenye kochi. Alikuwa hana hata chembe ya wasiwasi. Kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa najisikia aibu muda ule, sikuhitaji hata kumtazama usoni. Nilikwenda kukaa kwenye kochi jingine kabisa, na huku bado pombe zilikuwa zinaendelea kuzunguka kwenye kichwa changu. Evans alihama tena pale ambapo alikuwa amekaa na kuja kukaa pembeni yangu mimi. Akanisogezea ile chupa ya pili ya bia ambayo sikuwa nimeimaliza. Akawa sasa ananihimiza ninywe, na huku alikuwa ananimwagia sifa lukuki. Alikiri wazi kabisa kwamba hajawahi kukutana na mwanamke kama mimi katika maisha yake. Sijui hata ni kitu gani ambacho kiliendelea pale. Lakini mara baada ya kumalizia bia ya pili nikalewa kweli kweli. Evans alitumia vizuri nafasi ile kwa kurudia tena kufanya kile ambacho alikuwa anataka, Na kisha alitokomea bila hata kuaga na kuniacha nimelala pale pale kwenye kochi. Nilipokuja kushtuka sasa tayari ilikuwa ni saa 2 za usiku. Nilisimama kwa taabu na kujikagua. Nikajikuta nilikuwa nimetumika kwa mara nyingine tena na uchovu mkali uliochanganyikana na pombe ulikuwa unanitesa kisawasawa. Niliinuka kwa taabu na kukimbilia bafuni ambako huko nililala kwenye jakuzi kwa muda mrefu mpaka pombe zilipopungua. Niliamka na kisha kurudi sebuleni ambako nilipanga vizuri tu vitu ili kusudi kuondoa ushahidi na kurudi tena kule chumbani. Ili tunapanda kitandani nikapitiwa na usingizi mzito mpaka kesho yake asubuhi. Nilipoamka pombe zilikuwa zimeisha kichwani. Nilianza kujiuliza juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea jana yake. Nikajikuta sasa nilikuwa natetemeka mno na kuilaumu sana nafsi yangu kwa dhambi kubwa ambayo nilikuwa nimemfanyia mume wangu. Niliamka na kuanza kumwandalia nguo kwa ajili ya kwenda kazini, na huku bado nilikuwa naendelea tu kujilaumu. Baadaye nilimwamsha mume wangu na huku nilikuwa najitahidi kuificha hofu yangu ambayo nilikuwa nayo. Nikajitahidi sana kumuonyesha mahaba ya dhati ambayo yalimfanya sistuke chochote. Nikampeleka kuoga na kisha nikamwandalia kifungua kinywa vizuri, na baadaye alipokuwa tayari sasa nikamsindikiza mpaka kwenye gari na kummwagia mvua ya mabusu, na huku nilikuwa namsisitiza kwamba jioni asinywe tena pombe. Mume wangu aliondoka akiwa na furaha siku ile. Nikarudi chumbani na kujitupa kitandani. Kumbukumbu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea jana zikawa sasa zinajirudia tu kichwani mwangu kama mkanda wa video. Nilichomwambia mume wangu asubuhi ile ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa, kwa sababu jioni ilipofika aliletwa tena na rafiki yake Evans akiwa amelewa kuliko hata jana. Kusema ukweli nilijisikia vibaya mno. Nilikwenda kumlaza chumbani na kisha nikatoka na kukaa na Evans pale sebuleni, na huku muda wote shemeji huyu asiyekuwa na haya alikuwa anatabasamu tu na kunitazama kwa jicho la uchu kama kawaida yake. Akanipatia tena pombe na kuniambia kwamba ninywe tena, kwa sababu nilikuwa na hasira kali juu ya mume wangu. Siku hiyo sikujivunga tena. Niligida chupa ya kwanza mpaka ilisha yote. Evans akanipatia chupa nyingine, nayo nikaichangamkia, na ilipofika nusu tayari akili zangu zilikuwa zimebadilika kabisa. Sikuwa ni mimi tena, zile aibu zote ziliisha kabisa. Kujiheshimu kwangu na heshima yangu ambayo nilikuwa nayo kwa mume wangu vyote viliyeyuka pale pale kama barafu inayoyeyuka juani. Nilimgeukia Evans ambaye alikuwa ametulia tu kimya kama fisi aliyekuwa anasubiria mzoga, na huku alikuwa ananitazama kwa macho ya matamanio kweli kweli. Mbona leo una kasi sana hivyo, umeanza kuzizoea nini? Evans aliuliza vile. Nikatingisha kichwa kumkubalia, na huko macho yangu yalikuwa yanarembua kama ninayesikia usingizi hivi. Sikusubiri Evans anianze. Nikamvutia kwangu na kisha tuligusanisha ndimi zetu. Nilihisi mwili wangu ulikuwa unasisimka kama nimepigwa na radi hivi. Na sasa akanipokea vizuri kabisa, akaanza kunifanyia utundu hapa na pale. Mashetani yangu yakapanda kiasi cha kuanza kutoa miguno ya hapa na pale bila tena kumhofia mume wangu ambaye huyu muda huu alikuwa amelala chumbani tu akiwa amelewa chakali kabisa, akiwa anakoroma kama mashine mbovu. Evans hakutaka kabisa kulaza damu. Hata sijui ni kitu gani kilitokea. Lakini muda mfupi mbele tu sote tulikuwa tumevaa suti kama zile ambazo tulizotoka nazo kwenye matumbo ya mama zetu. Evans alikuwa juu yangu muda ule. Tulisaidiana kuingiza chombo baharini na kisha tukawa tunapiga makasia kwa nguvu wote wawili. Safari ilipamba moto kweli kweli. Tuliendelea tu kupasua mawimbi na huku nilikuwa naonekana kuwa na papara kuliko kawaida. Mara baada ya dakika chache kupita, Evans alitangaza kurusha nanga. Chombo kikaanza kusogea pwani na hatimaye sasa tulikuwa tumefika mwisho wa safari yetu ya kwanza. Licha ya kwamba nilikuwa nafanya kitendo kibaya sana, lakini wala nafsi yangu haikunisuta hata kidogo. Ilikuwa ni kama nilikuwa nimeonjeshwa asali na sasa nilikuwa nimeamua kuchonga mzinga mzima kabisa. Nilijizuazua pale na kisha kuinuka kwenye sofa tulipokuwa tunafanya yetu. Nikaokota nguo zangu na kukimbilia tena bafuni, na huku Evans yeye alikuwa anachukua nguo zake na kujisitiri. Nilimpita mume wangu chumbani akiwa amelala kabisa. Alikuwa anaendelea tu kukoroma na kupitiliza mpaka bafuni. Nikajimwagia maji na kupunguza uchovu wa pombe ambazo hizi zilikuwa zimenikolia kisawasawa. Nikarudi chumbani na kubadilisha nguo vizuri kabisa.
Safari hii sikutaka shida tena. Nikajifunga upande mmoja tu wa kanga na kutoka, na huko nilikuwa natembea kwa maringo mpaka pale Evans alipokuwa amekaa. Nikajibwaga na kisha tukaanza kupiga story tu za hapa na pale. Jamani, wanaume ni waongo, hawasijapata kabisa kuona. Yaani maneno ambayo Evans alikuwa ananiambia yalikuwa yananishangaza kweli kweli. Eti alikuwa ananiambia kwamba tangu siku ya kwanza aliponiona tu, kabla hata sijaona na rafiki yake, alitokea kunipenda sana, na kama yeye ndio angekuwa wa kwanza kukutana na mimi basi angenioa. Hata siwe ni kwa sababu ya akili za pombe ama ni kitu gani, kwa sababu nilifurahishwa kweli kweli na kauli yake Evans, japokuwa nilikuwa najua kabisa kwamba alikuwa anadanganya. Akaendelea tu kunipatia mistari na huku akinihakikisha kwamba hata ikitokea rafiki yake akagundua na kuniacha, basi yeye atakuwa tayari kabisa kunioa. Kwa mara nyingine tena tukajikuta tulikuwa kwenye kina kirefu cha bahari ya Huba. Tukasafiri na huku kila mmoja alikuwa anaonyesha kuifurahia safari hiyo mpaka tulipokifikisha chombo pwani. Nikamshukuru sana Evans kwa huduma yake, na akanimwagia sifa mpaka nikaanza kuona aibu sasa. Na kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda sana, Evans akaniaga na kisha kuondoka. Akaniambia kwamba kesho yake atakuja tena kama kawaida. Alipoondoka nikarudi tena sebuleni na kuanza kupanga vitu vizuri. Nikamalizia bia yangu na kisha nikajikokota mpaka chumbani. Nilipojitupa kitandani tu nikapitiwa na usingizi mzito pale pale, na sikuja kushtuka mpaka kesho yake asubuhi. Tofauti na siku zote ni kwamba mume wangu ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuamka kabla yangu. Hata nilipostuka sikutaka kabisa kusumbuliwa kwa chochote. Sikutaka kumwandalia mume wangu kifungua kinywa wala kumpigia nguo pasi. Na kwa kuwa mwenyewe alikuwa ameshajua kwamba nilikuwa nimekasirika kwa sababu hakunisikiliza nilipomkataza kunywa pombe jana, basi hakuniuliza chochote. Akajiandalia kila kitu yeye mwenyewe na alipokuwa tayari akaniaga. Hata hivyo sikutaka kabisa kumjibu chochote. Nikauvuta mdomo kweli kweli. Mume wangu aliondoka kuelekea kazini na huku alikuwa ananiacha anaendelea tu kujigeuza geuza pale kitandani. Mara kwa mara nilikuwa namfikiria kweli kweli Evans na mapenzi ya wizi ambayo alikuwa ananipatia. Japokuwa hakuwa ni mzuri kama mume wangu, lakini sasa nikajikuta nilikuwa naanza kumpenda. Na kwa kuwa jana yake alipoondoka aliniachia nambari yake ya simu. Nilichukua simu na kisha kumwandikia meseji ya mapenzi. Nilikuwa namsifia na kumweleza jinsi vile ambavyo nilikuwa nampenda. Wakati wa kutuma SMS hiyo sijui akili zangu zilikuwa zinawaza kitu gani, kwa sababu badala ya kumtumia meseji Evans, nikajikuta nikiwa nimetuma kimakosa na kwenda kwenye simu ya mume wangu. Mapigo ya moyo wangu yalilipuka na kuanza kwenda kasi, utafikiri nimetoka kukimbia mbio za mita 100. Japokuwa kulikuwa na kibaridi cha kiyoyozi, lakini nikajikuta nilikuwa natokwa na kijasho chembamba. Sikujua kabisa nitamjibu nini mume wangu. Siku chache baadaye sasa simu yangu ilianza kuita. Nilipotazama nani ambaye alikuwa anapiga, niliona kwamba alikuwa na mume wangu. Nikazidi kuchanganyikiwa kweli kweli, mtoto wa kike. Nikiwa sijui cha kufanya, nilianza kuiona ndoa yangu ilikuwa inavunjwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Sikuwa na ujasiri wa kuipokea simu ile. Iliita mpaka ilipokata yenyewe, na huko nilikuwa natetemeka. Nilichukua na kisha kuangalia kwenye meseji nilizokuwa nimetuma na kurudia kuisoma ile meseji ambayo nilikuwa nimetumia mume wangu kimakosa badala ya Evans. Nakupenda sana mpenzi wangu. Tangu ulipoingia kwenye maisha yangu umebadilisha vitu vingi sana. Na huo ni mwanzo tu, lakini naamini utafaidi sana kwangu. Mwanaume wa shoka unayejua ni kitu gani cha kumfanyia mwanamke kusudi afurahi. Nakupenda sana my love. Nilisoma tena ile meseji ambayo nilikuwa nimeandika na kuisha kushusha pumzi ndefu. Kwa bahati nzuri sasa kwenye meseji ile sikuwa nimeandika jina la Evans. Na kwa jinsi meseji ilivyokuwa, isingekuwa rahisi kabisa mume wangu kuhisi kwamba eti nilikuwa nimekosea. Ingawa sikuwa na mazoea kabisa ya kumtumia mume wangu meseji za mapenzi kama hizi, hasa mara baada ya ndoa yetu kuanza kuyumba. Nikiwa bado tu sijui cha kufanya, simu ya mume wangu ilianza kuita tena. Nilipiga moyo konde na kuipokea, na huko nilikuwa nazidi kutetemeka. Mke wangu. Abe mume wangu. Na kumbe unanipenda kiasi hiki? Umefikiria kitu gani mpaka ukanitumia meseji nzuri kama hii jamani, wakati asubuhi nimeondoka tukiwa hatuelewani? Mume wangu aliniuliza pale swali ambalo sikuwa nimelitegemea kabisa.
Akawa amejiingiza mwenyewe kwenye 18 zangu. Ndio, ni kweli kabisa nakupenda sana mume wangu. Sifurahishwi kabisa na maisha ambayo tunaishi kwa sasa. Natamani urudi kuwa mume yule ambaye mimi namjua. Acha kunywa pombe mume wangu, nakupenda sana. Nilizungumza vile na huko nilikuwa najikamua sauti ionekane kama nilikuwa nalia hivi. Masikini mume wangu, ni kweli kabisa aliuamini uongo wangu na akaniahidi kwamba japokuwa alikuwa na kazi, basi ataacha kila kitu na kuomba ruhusa kazini kwao na arudi nyumbani tuje tuzungumze vizuri. Alipokata simu sasa, niliinua mikono yangu juu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haraka haraka nikaifuta ile namba ya Evans pale pale ambayo ilikuwa kwenye simu yangu. Niliondoa ushahidi wote ambao ungeweza kumtia wasiwasi mume wangu. Nilikwenda kuoga na kurudi tena chumbani ambapo nilijipotoa kweli kweli. Nikajipulizia manukato mazuri kisha nikajilaza kitandani kumsubiria tu mume wangu. Hata hivyo bado nilikuwa na wasiwasi mkubwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu ilikuwa ni jana yake tu nilikuwa nimetoka kuchepuka na Evans. Nikawa nahisi kwamba mume wangu anaweza kujua. Mara baada ya takriban dakika 40 nilisikia mungurumo wa gari nje ya nyumba yetu. Nikajiweka tayari kumpokea mume wangu. Ni kweli kabisa alikuwa ni yeye. Meseji ile naona ilimgusa kweli kweli na kuamua kuacha kazi kuja nyumbani tuzungumze, bila kujua kwamba mwenzake nilikuwa nimekosea tu namba. Kwa kuwa alikuwa amewahi kurudi, basi hakuwa ameelewa kama kawaida yake. Alipoingia tu nikainuka kitandani na huko nilikuwa najifunga mtandio tu ambao huu ulionyesha vizuri kabisa umbo langu zuri. Nikatoka sebuleni kumpokea, ambapo kitu cha kwanza ilikuwa ni kumkumbatia kwa mahaba na kumbusu sehemu mbalimbali za mwili wake. Sisi wanawake tuna mbinu kali kweli kweli tukiamua kumdanganya mwanaume. Sikumpatia mume wangu hata dakika moja kupumua. Nilimdaka juu juu na kumpeleka mpaka chumbani, nikambwaga kitandani na huko nilikuwa naonyesha kuzidiwa, na sasa akanipatia ushirikiano. Muda mfupi mbele tayari tulikuwa kama tulivyoletwa duniani. Kazi iliyokuwa imesalia ilikuwa ni moja tu. Ibra wangu alijitahidi sana kwenye uwanja wa fundi seremala. Alikuwa anaonyesha mbwembwe ambazo sikuzizoea kabisa kwake kiasi cha kunishangaza sana. Eti cha ajabu alinishughulikia kwa nguvu kumzidi hata rafiki yake Evans. Nakiri kusema kwamba tangu anioe Ibra sijawahi kabisa kumwona akiwa imara kiasi hiki kama leo. Nikajikuta nilikuwa najilaumu sana ndani ya moyo wangu, kwani kumbe hata ningekuwa na subira kidogo mume wangu angeweza kunitimizia shida zangu vizuri bila hata kumsaliti. Nilijisikia vibaya sana kusema kweli. Mpaka tunahitimisha ngwe ya kwanza, uso wangu ulikuwa umelowana machozi kutokana na jinsi nafsi yangu ilivyokuwa inanisuta. Mume wangu hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinanisumbua. Maskini sasa akawa ananifuta machozi na kuniomba msamaha kwa yote ambayo alikuwa ananifanyia kwa kiburi chote hicho. Sikuweza kumjibu chochote. Tukapumzika kidogo na kisha kainuka na kwenda kujimwagia maji. Aliporudi na mimi nilikwenda kupunguza uchovu. Niliporudi hata dakika mbili hazikupita, nilimuona tena mume wangu alikuwa anajichaji na kunihitaji, jambo ambalo pia halikuwa ni kawaida yake kabisa. Tuliingia msambweni kwa mara nyingine tena, akaonyesha mabavu kuliko hata mwanzo. Nilizidi kushangaa kweli kweli mwenzenu, kwa sababu kila kitu kilikuwa ni kigeni kabisa kwangu. Hata sijui alitafuna mzizi gani siku hiyo mpaka ananiachia. Nilikuwa hoi bin taabani kabisa. Nilikuwa nakunywa pombe kwa sababu sikuwa najua kabisa kama ipo siku naweza kupata ufumbuzi wa tatizo langu la kukosa nguvu. Lakini sasa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimepona na kuanzia leo na kuahidi kwamba sitakunywa tena pombe. Mume wangu alizungumza pale kwa sauti ya upole kabisa, na mkono wake mmoja ulikuwa unabalizi kwenye mwili wangu. Kiukweli nilijisikia raha kweli kweli siku hiyo, kwa sababu huyo ndio mume wangu ambaye mimi nilikuwa namhitaji siku zote. Ingawa bado katika moyo wangu sikuwa na amani kabisa kutokana na tukio kubwa na baya ambalo nimemfanyia mume wangu. Kutokana na uchovu wa kazi hii ya kikubwa, tulipitwa na usingizi muda mfupi tu mbele, tukalala tukiwa tumekumbatiana tuki mahaba mpaka baadaye tulipozinduliwa na mtu ambaye huyu alikuja kugonga mlango. Niliamka haraka haraka na kukimbilia bafuni. Nilipotoka nilivaa nguo na kwenda kufungua mlango, na kumbe aliyekuwa anagonga mlango alikuwa ni Evans. Ile tunamfungulia mlango na huku bado nikiwa nimepigwa na butwa, akanivaa mwilini. Wow, mpenzi wangu.
Alikuwa anazungumza vile Evans na huku alikuwa amenikumbatia kwa nguvu. Akanibusu kimahaba, jambo ambalo likanistua mno. Nikamtoa kwenye mwili wangu upesi na kisha kumsukuma kwa nguvu pale pale. Alibaki amepigwa tu na butwa kwa sababu hakuwa akijua ni kwa nini nilikuwa nimemfanyia vile. Nikamwonyesha ishara kwamba mume wangu alikuwa ndani. Nikamtaka aache mambo yake ya mapenzi kwa sababu mume wangu akigundua mara moja na kunihatarisha ndoa yangu. Namshukuru sana kwa sababu alinielewa vizuri. Akaanza kuvuka-vunga na huku alikuwa anajifanya kumuulizia rafiki yake kwa sauti ya juu. Yuko ndani huko amepumzika. Na mimi nilikuwa namjibu kwa sauti kubwa kusudi mume wangu asikie. Nikamkaribisha kwenye kiti na kurudi tena chumbani kumwamsha mume wangu. Nilimwambia kwamba rafiki yake alikuwa amemfuata kumsalimia. Alionyesha kushangaa kwa sababu walikuwa wote kazini asubuhi na walikuwa wameonana kabisa. Sasa iwe vipi amfuate nyumbani kumsalimia? Hata hivyo, kwa kuwa walikuwa wamezoeana sana, aliinuka na kisha kutoka. Evans akajifanya kumuulizia kwamba kwa nini hakumwaga wakati anaondoka kule kazini. Yaani mimi nilihisi kabisa kwamba utakuwa na matatizo pengine. Ndio maana nikaona nije kabisa na kupitia nyumbani nikuulize. Alizidi kujivunga vile Evans. Masikini mume wangu hakujua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Walipiga stories hapa na pale, na mara baada ya muda sasa Evans alitaka aondoke na mume wangu akanywe tena pombe, lakini mume wangu alimkatalia. Ikabidi sasa aondoke peke yake kwa shingo upande, na huko naye sasa alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na hofu kubwa ndani ya moyo wake. Alipoondoka nilijitahidi sana kuificha hofu ambayo ilikuwa ndani ya moyo wangu. Niliendelea tu kukaa vizuri na mume wangu mpaka usiku ambapo tuliingia tena mzigoni. Akanipatia kile ambacho nilikuwa nastahili kisha akalala. Usiku sikupata kabisa usingizi kusema kweli. Nilikuwa naendelea tu kujilaumu kwa ile dhambi ambayo nilikuwa nimemfanyia mume wangu. Na kibaya zaidi nilikuwa nimekutana na Evans nikiwa katika siku zangu za hatari, na tena bila kuchukua tahadhari yoyote. Kesho yake niliwahi kuamka kuliko kawaida. Nilianza kumwandalia mume wangu kifungua kinywa cha nguvu. Nilimnyoshia nguo zake vizuri za kazini na nilipomaliza nilikwenda kumwamsha kwa upole kabisa. Nikambusu kwenye paji lake la uso na kisha nikamuinua na kumpeleka bafuni kuoga. Nilikuwa najaribu kumwonyesha mapenzi mazito ili angalau sasa ile hatia iliyokuwa ndani ya moyo wangu ya kumsaliti ipungue, lakini bado haikuweza kusaidia chochote. Niliendelea tu kujilaumu sana kwa kumsaliti bra wangu. Alioga na alipomaliza nilianza kumwandaa. Alipomaliza tulikaa mezani na kuanza kupata kifungua kinywa. Alipomaliza nilimsindikiza mpaka nje kabisa. Aliingia kwenye gari na kuwasha. Akaanza kuondoka taratibu kuelekea kazini na huku alikuwa ananipungia mkono. Aliondoka mpaka alipopotea kabisa kwenye upeo wa macho yangu. Bado Flaviana Joel anazidi kutubu kwa matendo mabaya ambayo aliyafanya katika ndoa yake. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri inaitwa Kutubu Kwangu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.